Karibu mpenzi mtazamaji, leo siku ya Jumatano, tukiongozwa na neno la Mungu taa ya miguu yetu. Utakuwa nami katika tafakari Padre Eliud Kiwale kutoka jimbo la Iringa, parokia Mtakatifu Karoli Lwanga, Isimani. Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya 16. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima, walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja, walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea, wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu. Hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa nawe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Hivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Ndugu zangu, ufalme wa Mungu ambao kadiri ya Mtume Paulo waraka kwa Warumi sura ya 14 aya ya 17 mpaka ya 19, anatuambia ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu ndivyo vinavyojidhihirisha katika Injili ya leo, ambapo tunaona Kristu anatueleza juu ya huyu mtu anayeajiri watu kwa nyakati tofauti, na anatenda haki kadiri ya makubaliano, makubaliano ambayo ni dinari.
Ujira ambao analipwa aliyeajiriwa katika shamba la mizabibu. Sisi wanadamu tumeajiriwa na Mungu Baba katika shamba lake, tukiendelea kudumu katika kujibu swali, tu duniani kusudi gani? Tu duniani kusudi tumtumikie Mungu na mwisho tuweze kufika mbinguni, tuweze kupata uzima wa milele. Na ndilo hili ambalo Kristo anatuambia leo, lakini tumeajiriwa kwa nyakati tofauti, na ujira wetu ni mmoja, utakatifu. Utakatifu huu tunaupata kwa namna vile tutakavyotekeleza wajibu tulioupata, kwa sababu haki yetu inayozaa amani, inayozaa furaha katika Roho Mtakatifu, hatuwezi kuipata bila kuwajibika. Na ndicho tunachokiona. Kristo anatuambia ufalme wa Mungu unapatikana kwa kuwajibika katika shamba tuliloajiliwa, ndilo kanisa, ndilo ulimwengu ambao leo sisi tupo, ambao Kristo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, baada ya kumuumba mtu alimwambia, zaeni mkaongezeke, mkautishe ulimwengu, mtawale samaki wa baharini, ndege wa angani, vyote vitambaavyo na matunda ya mwitu tuyatumie. Na hii ndio ajira. Tunachotakiwa ni kumtumikia Mungu kwa upendo, hali tukichukuliana. Wivu ni moja ya vizuizi vya kupata uzima wa milele. Tunaona moja ya waajiriwa wanaonea wivu hawa walioajiriwa mwishoni. Ndugu zangu, uzima wa milele ni wa kila mmoja, na hivi tuwajibike ili tupate ujira wetu utakatifu katika haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.